Mradi wa uboreshaji wa taarifa za mabadiliko ya tabia nchi na mifumo ya utoaji tahadhari za awali ni mradi uliobuniwa na serikali ya Tanzania ikishirikiana na mfuko wa uhifadhi wa mazingira duniani GEF na kusimamiwa na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP.
Mradi huu usingewezekana kama sio mahusiano mazuri ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na mfuko wa dunia wa kuhifadhi mazingira. Fedha hii imepatikana kupitia mfuko wa dunia wa kuhifadhi nini? Mazingira. Na mfuko huo fedha imekuja na mpaka huu mradi tumeweza kuukamilisha kwa sababu baada ya serikali yetu ya awamu ya tano kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais wetu aliwaomba sana mfuko wa dunia wa kuhifadhi mazingira, mradi huu na sisi tuupate katika nchi yetu ya Tanzania. Mradi huu katika bara zima la Afrika, marais ambao waliweza kujenga hoja na kupewa mradi huu ni marais wawili tu na ni nchi mbili tu, ni nchi ya Ethiopia na Tanzania basi, hakuna nchi nyingine. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa serikali yetu ya awamu ya tano kwa kazi nzuri iliyofanywa. Meru na Liwale, wilaya ngapi? Mbili. Na wilaya hizi mbili tuna wakulima zaidi ya 800 na kitu wameunganishwa kwenye mpango huu, wilaya mbili tu. Kwa hiyo mimi nimefarijika kuona hiki kilichofanywa na serikali yetu, kilichofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kimekuwa ni ukombozi wa wananchi wa Meru. Na mmeniambia hapa, mmesema wenyewe, wala sijasema mie, kwamba mradi huu sasa umewasaidia angalau sasa kwa siku 10 kabla mnaweza mkawa na tahadhari ya jambo lolote linaloweza kutokea kama majanga ama maafa katika eneo lenu. Kwa maana hiyo, bila mradi huu mngeendelea kuishi katika maisha ya hofu, mngeendelea kuishi katika maisha ambayo hamwezi kutabiri hali yenu ya maisha ya baadaye itakuwaje. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana kwenye serikali yetu.
Kiukweli binafsi mimi napenda kupongeza serikali pamoja na pia kuipongeza ofisi yako kwa jinsi ambavyo imeweza kutuelimisha sisi watu wa vijijini, kwa jinsi tunavyopata taarifa za hali ya hewa kuhusiana na majanga ambayo yanakuja, aidha ukame au mafuriko. Kiukweli kwamba ndani ya mto wetu huu ambao nafikiri uko pembezoni mwa hapa katikati yetu, kata ya Mbuguni na Makiba, ule mto kuna mitambo ambayo imefungwa kule. Wasomaji ni watu wa huku huku. Wewe nafikiri hiyo elimu pia mojawapo ya kutambua kitu ambacho kinaweza kitatupata baada ya siku 10 au zaidi ya siku 10 ni tunajiandaa na kukinga. Na nafikiri na nadiriki kusema kwamba hata mwaka huu kidogo madhara ya mafuriko yamepungua kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba lini maji yanakuja.
Lengo la mradi wa uboreshaji wa taarifa za mabadiliko ya tabia nchi na mifumo ya utoaji tahadhari za awali ni kuimarisha uwezo wa nchi kuweza kufuatilia na kuchukua hatua za kukabiliana na mafuriko na ukame nchini.
Kwamba yani lengo la mradi na hasa kupitia kwetu kama ofisi ya Waziri Mkuu, kwanza tunapozungumza hali ya hewa kwetu sisi kwa ofisi ya Waziri Mkuu, ukiacha wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa, kwetu sisi tafsiri yake ni kuwafanya Watanzania ambao ni wadau wakubwa wanaotumia taarifa za hali ya hewa kuanza kutambua labda uwepo ama matarajio ya kuwepo kwa majanga ama kuto kuwepo kwa majanga mbalimbali. Lakini majanga yenyewe ni yale yanayotabirika. Kwa mfano, vituo hivi sisi tunategemea vitawasaidia wakulima kuanza kujua kama kuna dalili ya mwelekeo labda wa upepo mkali, mafuriko ama ukame. Sasa wakishakuwa na uwezo wa kupata hizo taarifa mapema, watajua lini waanze kulima, lini wafukie mbegu chini kwenye ardhi, na wanajua kiwango cha mvua kitakachonyesha, kwa sababu tuna kipimo pia cha mvua. Watakuwa wanajua kiasi gani cha mvua kitakachonyesha, na watajua aina gani ya mbegu wafanye nini, wapande. Na mwisho wa siku sisi tunaopambana hasa na ukosefu, upungufu wa chakula, itakuwa imetusaidia sana, kwa sababu kila mkulima atakuwa analima kwa kuzingatia.
Hali ya hewa ambayo imetafsiriwa na vituo vyetu. Kwa hiyo itatusaidia sana sisi na hasa kwa wakulima kuweza kulima mazao kwanza yanayoendana na hali ya hewa tulionayo, lakini vile vile kujipanga mapema na kujua mvua labda zitanyesha lini, kujipanga mapema kujua aina ya mazao ambayo wanatakiwa kulima, na mwisho wa siku tunaamini kabisa hatutakuwa na njaa.
Dhumuni la kuanzishwa kwa mradi wa uboreshaji wa taarifa za mabadiliko ya tabia nchi na mifumo ya utoaji tahadhari za awali ni kuimarisha miundombinu na mazingira ya kufuatilia taarifa za mabadiliko ya tabia nchi na kuwezesha utumiaji wa taarifa hizo.
Sehemu ya pili ya huu mradi unahamasisha utumiaji wa hizi taarifa. Utumiaji wa hizi taarifa katika kutengeneza mifumo imara ya utoaji wa taarifa za awali na pia kutumia hizi taarifa kuweza kutengeneza mipango imara ya maendeleo. Sasa kwenye eneo hili mradi umetoa mafunzo mengi pia ya kutosha kwa ajili ya kujenga uwezo wa wananchi kwanza kuelewa umuhimu wa kutumia taarifa za hali ya hewa na pia kuelewa umuhimu wa kutumia hizi taarifa kuweza kujiwekea mipango imara ya utoaji wa taarifa za awali na pia kutumia hizi taarifa katika masuala mazima ya kuboresha shughuli za uzalishaji na kujikinga na maafa.
Napenda kuushukuru huu mradi wa maafa kwamba mimi nimejifunza mengi na nimenufaika, kwamba nilichojifunza kwamba inapotokea mvua chache inabidi upande mazao ambayo yanaendana na mvua, na inapochelewa mvua inabidi uandae mbegu ambazo mbegu fupi zinazoendana na wakati. Vile vile inapotokea mvua kubwa au unapotokea upepo kwa mfano, maana kuna baadhi ya wananchi wana majumba ya kubanika, yani bati zile zimebanikwa, wasikae karibu sana na ile nyumba. Na unapovuma upepo mkali, binadamu yoyote yule au mtu yoyote yule asikae mvunguni mwa mti endapo yakatokea maafa fulani. Alafu nimefurahi sana kwamba kuna kitu nimejifunza, maana nilikuwa nasikia tu maafa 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 maafa, nilikuwa sijui, lakini nimepata kunufaika kwamba hii maafa iko ya aina mbili. Kuna maafa inayosababishwa na binadamu, kuna maafa inayosababishwa na Mwenyezi Mungu. Maafa ambayo yanasababishwa na Mwenyezi Mungu, mafuriko, kimbunga na maafa mengine mengine. Lakini kuna maafa ambayo yanasababishwa na binadamu, kwa mfano moto, uchomaji misitu ovyo.
Katika kujifunza kwangu nimepata faida kubwa sana. Kwa mfano kama hivi ninavyosema saizi, kama mwaka huu mvua imechelewa sana huku kwetu, kwa Lindi niseme imechelewa kunyesha, lakini waliokuwa wengi walipanda mbegu fupi hizi. Kweli tumefanikisha mpaka saizi, yani hali ni nzuri, japo imechelewa, naona itachelewa kukata. Kwa hiyo watu wengi wamefanikisha. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kusema kweli, huu mradi wa tahadhari za mapema kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu unasaidia wananchi kwa ujumla, hasa hasa kwenye masuala ya kilimo na maisha yetu kwa jumla yanapotokea tukio lolote linalotokea kwa ajili ya aidha janga la ukame au mvua. Kwa mfano, ukanda wa kwetu sisi tunasumbuliwa hasa na mafuriko na upepo, lakini kupitia mafunzo tumepata elimu jinsi ya kujipanga. Hata ule ukame unapoanza, tupata taarifa hizi tunazipeleka tayari kwenye utekelezaji wa shughuli zile za kilimo. Kusema kweli, mafunzo haya yanasaidia.
Mradi huu umetoa mafunzo kwa wakulima pamoja na kamati ya maafa ya wilaya na wakuu wa idara ili waweze kupata mbinu za kuweza kukabiliana na maafa mbalimbali yanayoweza kutokana na ukame na mafuriko. Tarafa ya Makata inakumbwa sana na mafuriko na tarafa ya Liwale inakumbwa na tarafa ya Kibutuka inakumbwa na ukame.
Mradi wa kuboresha mawasiliano katika kukabiliana na majanga ni kwamba imesaidia kwanza kama kuwapa elimu wahusika. Watu walikuwa wanakaa tu hawajui sasa ni wapi waripoti wapi, lakini toka huu mradi umeanza na jinsi wanavyoleta mafunzo, tunawaita wale wawakilishi katika kata. Kwa hiyo kidogo wamepata ile elimu ya kuona sasa kumbe hili suala sio kwamba sasa tu tuiachie serikali, lakini ni suala la kila mmoja.
Kwa hiyo naweza nikasema tu huu mradi kwa kweli umesaidia sana kuongeza kama ku create awareness, yani kuwafanya watu sasa waelewe ni nini kinachoendelea na jinsi ya kukabiliana na hayo majanga zaidi bila kusubiri serikali ije ifanye.
Sasa kwenye hili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa za hali ya hewa, tayari tumeunganisha wakulima. Wakulima hao wameunganishwa na mfumo maalum ambao unaratibiwa na Mamlaka ya Tanzania. Mfumo huu unawasaidia wananchi hawa ambao ni wakulima wadogo wadogo, wanapata taarifa za hali ya hewa za siku 5, za mwezi, za msimu. Taarifa hizi za hewa hawa wananchi wanasaidia, ni kama vile mabalozi, wanasaidia kuzisambaza kwa jamii kupitia mikutano mbalimbali ya jamii na pia kwenye mikutano ya vijiji, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata taarifa za hali ya hewa na kuzitumia kwa shughuli za kilimo. Lakini hata hivyo wanatoa mrejesho kwa kamati ya maafa za wilaya zao husika.
Chini ya ufadhili wa ofisi ya Waziri Mkuu, mradi pia umeweza kutoa simu kwa wananchi, takriban simu zaidi ya around 100 hivi, kwa maana kuwawezesha wananchi wao wanaweza kupata taarifa zile za hali ya hewa moja kwa moja kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ya TMA, ili kusudi taarifa kama zile ziweze kuwasaidia wananchi moja kwa moja jinsi ya kujiandaa kwa mambo mbalimbali kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Tunashukuru sana mradi ambao umeweza kutupatia simu kwa sababu sasa hivi wamekuwa wakitupa taarifa kwa njia ya message. Na sisi tukitumia kwa ile njia ya message tunasambaza kwa wakulima wale ambao tuna namba zao za simu, pia na wale ambao tuna namba zao za simu tunawatangazia hata makanisani, msikitini, mahali popote tunapokutana, hata kwenye vikundi. Lakini asilimia kubwa tunapowatumia pia wananchi tunaandika hapo chini kwamba mwambie na mwenzako. Kwa hiyo ile taarifa inakuwa inatapakaa sana kijiji kizima, hata nje ya kijiji, mpaka kata hadi wilaya.
Leo hii tunajua tatizo linalotokea kabla ya siku 10. Kila baada ya siku 10 tunapata taarifa kwamba nini kinaendelea katika hali ya hewa. Kwa hiyo mimi niseme tu kifupi, ukweli tumefurahia mradi huu na unaenda vizuri, taarifa tunazipata na sisi kama wawakilishi wananchi tunawafikishia kwa wakati. Kwa hiyo jambo lolote libaya wananchi wanalijua mapema sana. Na bahati nzuri tena tumepata vitendea kazi, kwamba vitendea kazi ni simu. Unaona watu wote hapa tuna simu. Kwa hiyo message ikitumwa zinaingia kwa watu wote unaowaona hapa na shughuli zote zinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi yako, tunashukuru halmashauri yetu kwa sababu kweli wametujali kiasi fulani na tunawashukuru sana sana sana.
Kwa maana hiyo, ninapopata taarifa inakuwa rahisi kwenda kununua mbegu ambazo ni za muda mfupi ambazo zitawafaa wakulima, kwa sababu wakulima wameshajua kwamba sisi tuna hii huduma ya kutoa taarifa ya hali ya hewa kwa wakati. Kwa hiyo wanapokuja wanajua kabisa kwamba wanaomba ushauri kwa wale ambao tuko kwenye kile kijiji.
Mradi huu umekuwa ni wa manufaa makubwa sana katika halmashauri yetu kwa sababu tunao wale wakulima ambao walipata mafunzo na wakaweza kupewa simu na kuunganishwa moja kwa moja na TMA kwa ajili ya kupata zile taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Wakulima wenyewe wametamka wakasema kwamba sasa hivi taarifa za hali ya hewa wanaziamini. Kitu kinachowafanya waziamini, namba moja ni kwamba wao wenyewe wameunganishwa moja kwa moja. Kwa hiyo kile kitendo cha kuunganisha moja kwa moja na TMA, wao wanapata taarifa wao moja kwa moja, imewapa nguvu kubwa au imani kubwa sana ya kuweza kuamini taarifa za hali ya hewa. Lakini pili ni namba mbili ni kwamba taarifa ambazo zinatolewa sasa hivi na watu wa hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa, zimekuwa ni za kweli. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba kutokana na huo uboreshaji wa taarifa za hali ya hewa kwa kuongeza vile vituo vya mtoni na vituo vile vya kupima hali ya hewa vile vya juu, vimeweza kufanya uboreshaji mkubwa sana wa utabiri wa hali ya hewa, na imeletea jamii nzima kuamini sasa watu wa mamlaka ya hali ya hewa kwamba taarifa zinazotoka ni taarifa za kweli.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Uratibu wa Maafa, ndiyo mratibu wa mradi huu.
Lakini sasa ofisi ya Waziri Mkuu Wao ni coordinators tu, sisi kazi yetu ni kucoordinate na sio watendaji hasa katika maeneo mbalimbali ya kiufundi. Kwa hiyo kwenye eneo hili la hali ya hewa tumeshirikiana na wizara kadhaa kwenye vile vipimo ambavyo vinatupimia mwendokasi wa maji na kuashiria utabiri wa mafuriko ama kupungua kwa maji katika nchi yetu kwenye mito na mabonde yetu. Hiyo inakwenda moja kwa moja kwenye Wizara ya Maji. Lakini hapa kwenye vipimo hivi ambazo ni hizi automatic weather stations, hizi moja kwa moja tunawasiliana na watu wa mamlaka ya hali ya hewa, lakini wakisimamiwa na wizara husika inayohusika na masuala ya hali ya hewa nchini. Lengo letu sisi kwa ofisi ya Waziri Mkuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mradi huu unapokamilika, kwanza ni hiyo accuracy ya upimaji wa hali ya hewa. Na mmesema kwamba tumeendelea, tumetoka asilimia 82 mpaka 87. Kwa hiyo utabiri wetu wa hali ya hewa sasa hivi una uhakika kwa asilimia 87. Kwa hiyo mkituambia kwamba mvua inanyesha, tutakuwa na uhakika asilimia 87 kwamba mvua itanyesha. Nadhani hiyo ndio maana yake. Mkituambia kwamba mwaka huu, mwezi huu, labda miezi hii mvua haitanyesha, tutakuwa na uhakika wa asilimia 87. Sasa hiyo ni hatua kubwa sana.
Wadau wengine wanaohusika na utekelezaji wa mradi ni Ofisi ya Makamu wa Rais, Idara ya Mazingira, Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi, Bodi ya Bonde la Maji la Pangani, Bodi ya Bonde la Maji la Ruvuma na Pwani ya Kusini, Halmashauri ya Wilaya ya Liwale, Halmashauri ya Wilaya ya Arumeru na Mamlaka ya Usimamizi wa Hali ya Hewa Tanzania TMA.
Tunashukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kwa kutuweza kutuletea hiki kipimo cha automatic weather station kwa ajili ya kuboresha mambo ya hali ya hewa ambayo ndiyo tegemeo kubwa kwa wakulima na wafanyakazi ili kujua mienendo ya hali ya hewa katika nchi yetu.
Sisi tunahusika na moja moja katika kuhakikisha kwamba tunasimamia rasilimali maji. Tunasimamia vipi? Ni lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia kwa kukusanya takwimu hizi za maji kutoka kwenye mito, kutoka takwimu za mvua, lakini vile vile na takwimu za maji chini ya ardhi. Na ili kuweza kupata takwimu hizo ni kwamba kabla ya huu mradi wa kuimarisha mfumo wa mawasiliano ya hali ya hewa ambao sasa umekuja kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na umefadhiliwa na UNDP, ni kwamba bonde letu tulikuwa na vituo vya mitoni, 23. Kwa hiyo baada ya mradi huu kuja tumejenga vituo vitano zaidi. Kwa hiyo tuna jumla ya vituo 28 vya mtoni. Na tulikuwa na vituo vya mvua ambao vinafuatilia hali ya hewa na kukusanya taarifa za mvua zinazoonyesha katika eneo letu, ambao tunaviita kuna vituo vya weather stations. Tulikuwa navyo jumla 4. Tulikuwa na vituo vya tunaviita automatic vinavyojiendesha vya mvua, tulikuwa navyo vitano. Kwa jumla tulikuwa navyo vituo 12. Sasa baada ya huu mradi wa kuimarisha mfumo wa mawasiliano ya hali ya hewa umejenga vituo 10 zaidi. Kwa hiyo tuna jumla sasa ya vituo 22. Ambapo sasa maana yake nini? Inatuwezesha sasa kuweza kukusanya takwimu nyingi zaidi na katika maeneo mengi zaidi na kuweza kujua hali yetu ya maji katika mito ikoje, lakini na kuweza kujua kiasi cha mvua kinachonyesha katika bonde letu. Kwa hiyo faida mojawapo ni kwamba vituo vimeongezeka, lakini faida hasa katika huu mradi wa kuimarisha mfumo wa mawasiliano ya hali ya hewa na kutoa tahadhari ya mapema katika eneo la mradi hasa kwa wilaya ya Liwale, ni kwamba vituo vimekuwa ni vya kisasa zaidi ambavyo sasa tunapopata zile takwimu za mvua tunazipokea moja kwa moja tukiwa ofisini hapa na kujua kwamba leo kama ni Kibutuka sekondari mvua imenyesha kiasi gani. Kwa mfano hivi vituo ambavyo tumevijenga vya kutoa taarifa za hali ya hewa katika mradi wetu wa kutoa tahadhari za mapema za hali ya hewa, mojawapo tunatumiwa au kwenye email yangu ninapofungua asubuhi Saa 3, kila saa 3 asubuhi napata taarifa ya kituo kilichopo katika sekondari ya Kibutuka ambacho tumekijenga chini ya mradi huu na kinaleta taarifa hali ya hewa ilivyo.
Kwa maana hiyo, mkurugenzi, kama tunaongeza hizi automatic weather stations nyingi zaidi, kwa hiyo ukusanyaji wetu wa data utakuwa ni mzuri zaidi na tutaboresha zaidi utabiri.
Ya, na tutaboresha utabiri.
Mradi umetekelezwa kwa mafanikio kwa kuboresha mifumo ya tahadhari za awali na mabadiliko ya tabia nchi kwa kufadhili ujenzi wa vituo vya kisasa vya kufuatilia taarifa za hali ya hewa nchini.
Tumesema kinajiendesha chenyewe, automatic weather station. Tunapima parameters mbalimbali, tukianza na temperature, sensor yake ni hiyo hapo, lakini hapa pia tunapima relative humidity, ile unyevu katika hewa. Lakini pia tuna hii ambayo inapima solar radiation, yani nguvu ya jua inayokuja kutoka kwenye jua. Lakini kule juu na sensor ambayo inaitwa wind speed and direction, kile ambacho kimekaa kina nani tatu, yeah. Lakini pia kuna sensor ya rainfall hiyo hapo, ya upepo wamezoea ile ambayo inazunguka ya, lakini hii ni teknolojia ambayo tunaita ultrasonic sensor, yani ni teknolojia ya kisasa ambayo haihitaji matengenezo, tunaita maintenance free. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiharibiki kwa urahisi. Lakini ukiangalia hii ambayo ni masti tulizokuwa tumezoea kuzitumia zilikuwa ni zile ambazo zinapata kutu kirahisi, lakini hii wanaita ni anodized technology ambayo haipati kutu kabisa. Kwa hiyo inaweza ikakaa hata miaka 20. Kwa hiyo ni kituo ambacho ni cha, yani kitakuwepo hapa kwa muda mrefu. Ya ukishaweka hiyo investment ya mara ya kwanza ambayo kidogo inaonekana ni kubwa, lakini baada ya hapo ni kama unasahau. Wewe unakuwa unapata tu, unapata hizo data. Faida ndio kama hizo tumezisema kwamba imeongeza ile tunasema probability ya kwamba kile tunachokitabiri kuwa ni cha kweli au cha uongo kutoka asilimia 82 mpaka 87. Kwamba sasa hivi tukisema jamani Namtumbo mvua itanyesha, uwezekano wa kunyesha ya hicho kutokea ni asilimia 87. Tukisema kutakuwa na upungufu wa mvua ni hivyo hivyo. Na hii imetokana na hivi vituo vimetusaidia ile, yani magepu yalikuwa makubwa sana. Kwa hivi vituo kwa TMA ambao tumepata 36, lakini watu wa maji wamepata nao vituo. Kwa hivyo data zote tukizichanganya tunapata, yani ile coverage inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hata utabiri unakuwa ni wa uhakika kutokana na hiyo coverage. Lakini kuna precipitation ambayo ni mvua, na pia kuna evapotranspiration. Hii ni kwamba hii ardhi inapoteza vipi unyevu, unaona. Kwa hiyo ni vitu muhimu. Kwa hiyo hizi data zikishapatikana zikatumwa kule, ndio zinaingizwa kwenye mifumo yetu ya kiutabiri. Tuna kitu tunaita mathematical model ambayo inafeed sasa hizo data na kuweza kutoa utabiri.
Kuhusu mradi ambao tuko nao wa Early Warning System ni kwamba mradi huu unahusika na uboreshaji wa mfumo wa taarifa za hali ya hewa pamoja na utoaji wa tahadhari, Strengthening Climate Information and Early Warning System in Tanzania for Climate Resilient Development and Adaptation to Climate Change.
Faida na matokeo chanya ya mradi huu ni kwamba mamlaka kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu wamefanikiwa kununua na kufunga AWS 56 katika maeneo mbalimbali nchini. Mitambo hii imeongeza wigo wa upatikanaji wa data za hali ya hewa hadi kufikia asilimia 90.2 kutoka asilimia 81. Kwa hiyo kabla hatujakuwa na mradi wigo wa upatikanaji ulikuwa uko chini kidogo. Lakini mamlaka imefanikiwa pia kuboresha mfumo wa mawasiliano kwa kufunga internet fiber network katika vituo vya Zanzibar, Kia, Dodoma, Arusha, Kigoma Airport na Mtwara. Lakini kupitia mradi huu mafundi na wahandisi 7 waliweza kupelekwa Finland kwa ajili ya kuweza kujifunza. Lakini pia mradi huu umeongeza uwezo wa kufanya tathmini verification ya taarifa za utabiri. Hivyo usahihi wa utabiri umefikia asilimia 87.5 kutoka 82.1 kwa utabiri wa Machi, Aprili na Mei. Pia kwenye faida na matokeo chanya ya mradi huu ni kwamba kumekuwa na zoezi la uokozi wa takwimu za hali ya hewa katika maeneo ya Liwale na Arumeru ambazo zilikuwa kwenye mfumo wa karatasi, sasa tunaziingiza katika mfumo wa soft copy kwenye kompyuta.
Katika kuwezesha upatikanaji wa taarifa za mapema kuhusu mafuriko na ukame, tayari vifaa vipya vimefungwa katika bonde la maji la Pangani na bonde la maji la Ruvuma na Pwani ya Kusini kwa ajili ya ongezeko la maji katika mito.
Hapa tulipo tupo mto Tengeru, ambao mto upo katika eneo la Tengeru. Hiki kituo ni cha kisasa zaidi ambapo kimedhaminiwa au kimefadhiliwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, na kazi yake kubwa kutoa taarifa za awali au kutoa tahadhari za awali za kukabiliana au za kuzuia mafuriko na ukame katika wilaya hii ya Arumeru. Kazi kubwa ya hiki kituo ni kupima kuongezeka na kupungua kwa wingi wa maji. Kama nilivyosema, hiki kituo ni cha kisasa zaidi kwamba hiki kituo kinatuma taarifa katika muda sahihi, kwamba tunapata taarifa katika muda sahihi tofauti na ilivyokuwa awali. Kwani awali tulikuwa tuna aina moja tu, tulikuwa tuna geji manual station. Kwa hiyo ilikuwa inatulazimu lazima kila mtu msomaji wa kituo afike asubuhi saa 3 asubuhi kwa ajili ya kwenda kusoma pale kwenye mtoni, na mwisho wa siku kila mwisho wa mwezi atuletee taarifa hizi ofisini. Lakini sasa hivi huu mradi umetusaidia kiasi cha kwamba tunapata taarifa za kila saa tukiwa ofisini. Kwa hiyo hamna haja tena ya mtu kuja huku mtoni.
Mradi huu umetusaidia kuboresha vifaa tunavyovitumia katika kutathmini hali ya maji na hasa kwa malengo makuu ambayo ni mafuriko na ukame. Kuhusu mafuriko, tunapokea takwimu kutoka vituo vilivyoko mitoni na kutoa taarifa hizo kwa wananchi mapema ili wajihadhari na athari zitakazotokana na mafuriko. Na kuhusu ukame pia, taarifa za hali ya hewa zinatusaidia kupata taarifa, lakini pia mitoni maji yakipungua sana tunawaarifu wakulima kwamba hali sasa hivi ni ya ukame. Mradi wa utoaji wa taarifa ya mapema au utoaji wa tahadhari za mapema umetupatia vifaa vipya vya kisasa ambavyo vinafanya kazi moja kwa moja, tuseme automatic. Hivi kati ya hivi 10 tulivyofunga, vitano sasa hivi vinatoa taarifa moja kwa moja kila baada ya saa moja katika seva iliyoko ofisini kwetu hapa Moshi. Hivi vitano vilivyopo vinatoa taarifa kwa njia ya mtandao pia moja kwa moja katika kompyuta zetu na katika simu zetu, na tunapata taarifa wakati wote tunapohitaji, instantly, yani taarifa real time, taarifa wakati huo huo unaweza kupata kwenye mtandao. Na tunapokea taarifa kutoka mtoni moja kwa moja kutoka vituoni. Hiki ni kituo cha hali ya hewa kipo Songa Mbele, na asubuhi saa tunapata taarifa asubuhi kwenye simu zetu, joto, mvua, pressure na mambo mengine yote. Hizi taarifa za hali ya hewa unazipata kwenye mtandao wakati wote unapohitaji, Lakini kwenye simu inanitumia kila siku asubuhi saa 2:30 napata taarifa kwamba mvua jana zilikuwa kiasi gani, joto lilikuwa kiasi gani kwa ujumla kwa siku. Lakini nikihitaji kwenye mtandao napata wakati huo huo.
Kabla ya huu mradi tulikuwa tunakuja kwenye mito yetu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mto Liwale, tunachukua kina cha maji kwa wasoma takwimu wetu ambao wapo huku, yani manual, wanarekodi kwenye kitabu inaitwa River Gauging Book, afu then sisi tunaweza kuziprocess tukiwa kule ofisini. Lakini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na ufadhili wa UNDP, sasa tunaweza kusoma takwimu zetu za kina cha maji mtoni moja kwa moja kupitia mashine ambayo imewekwa pale na kupitia sensa ambayo ina sensi maji, kina cha maji mtoni na kukituma moja kwa moja katika seva yetu kule Mtwara. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu kupitia UNDP kwamba wameweza kutusaidia katika kusimamia rasilimali za maji na kufanya iwe endelevu ili tuweze kabisa kuwatahadharisha wananchi juu ya mafuriko na majanga mbalimbali yanayotokea katika mito yetu.
Kupitia mradi huu, mipango ya kujikinga na usaidiaji wakati wa majanga yatokanayo na mafuriko na ukame imeandaliwa kwa kuwashirikisha wadau katika ngazi ya vijiji, kata na wilaya, kwa wilaya za Liwale mkoani Lindi na wilaya ya Arumeru mkoani Arusha.
Katika halmashauri yetu tunatekeleza mradi wa uboreshaji wa mifumo ya mawasiliano ya hali ya hewa na utoaji wa tahadhari za awali. Mradi huu ulianza mwaka 2014 chini ya ufadhili wa Ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya maafa. Na katika halmashauri yetu ya Meru, mradi huu sisi unatekelezwa katika kata 6 na vijiji 20. Na niweze tu kusema kwamba katika halmashauri yetu ya Meru kumekuwa na kama vipindi vya kihistoria kwa maana ya marudio, hali ya kujirudia kwa vipindi virefu vya ukame, na mara nyingi pia kutokea kwa pale inapotokea mvua nyingi zinapokuwa zinanyesha pia kunatokea kuna mafuriko ambayo yanaleta madhara makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo sasa lengo kubwa la mradi huu ni kuwajengea wananchi juu ya uelewa.
Kwa kuzingatia taarifa zinapatikana, pia tumeamua kutengeneza mpango wa kudhibiti maafa wilaya ya Liwale. Huu mpango ambao tulianza na zoezi la kufanya tathmini, yani kwa maana ya kuangalia majanga yote ambayo yanapatikana katika maeneo haya, yale ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi na yale mengine ambayo hayahusiani na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa huu mpango ni kwa ajili ya kuwekea mikakati ambayo itawasaidia wananchi hawa kuweza kupambana na maafa na kuweza kuchukua hatua stahiki, na pia kutumia hiyo mikakati ambayo itakuwa imewekwa kwenye huo mpango waingize kwenye mipango yao ya maendeleo na kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na mipango ambayo inahakikisha kwamba jamii inakuwa imara, hata kama majanga yakitokea basi jamii haiwezi kuzuilika. Kwa hiyo haya ambayo tunayafanya hapa Liwale na pia tunayafanya wilaya ya Arumeru. Hizi ni wilaya mbili za mfano ambao tunategemea sasa kwamba kama tutafanikiwa vizuri, sasa inakuwa ni jukumu la ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba wilaya zingine zote nchi nzima zinafuata utaratibu huu, kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama kabisa na wanaweza kupambana na hususan kama ikitokea mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi umejenga kanzi data inayosaidia uhifadhi na upatikanaji wa takwimu za taarifa za hali ya hewa na za kihidrolojia kutoka kwenye vituo vya kufuatilia mabadiliko ya tabia nchi nchini kwa matumizi ya wadau.
Sasa hiyo database inatusaidia kuweza kuaccess data zingine kutoka kwenye taasisi ndani zingine.
Ni muhimu sana.
Hiyo database imeshakamilika.
Imeshakamilika.
Ndio. Sasa ni kuingiza vituo vyote. Kwa hiyo ina maana TMA wanaweza waka-access vituo vya maji na wale wa maji wanaweza waka-access vituo vya TMA.
Ya TMA.
Kwa mfano wawezeshaji wa baadhi ya mitambo ni watu wa MESA pale.
Eh.
Wale wametuletea seva kama zilivyo seva hizi za hapa zingine. Hizi seva katika mawasiliano wanatakiwa zifanye kazi kwa kuwasiliana, na ndio maana kama mara nyingine seva haziko connected, kuna ile fax pale, taarifa anazozipokea huku na share data, huyu anaambia katika mtambo fulani mmepata nini, wanawaletea huku.
Pamoja.
Kuna mingine ambayo imechakatuliwa tayari na mingine ambayo hazijachakatuliwa tayari, kwa sababu ya hao ufahamu wao ndio wanapokea na kuzichakatua na kuzipeleka kwa ajili ya maelekezo na maamuzi ya ngazi za juu.
Hata kufanya comparison, kwa sababu hawa wanaweza wakareceive data kutoka source yao na sisi pale tukareceive nyingine kutoka kwenye source nyingine.
Ndio.
Nadhani mkiwa connected, verification pia inaweza ikawa ni rahisi zaidi na kufanya comparison.
Sawa sawa.
Ndio, exactly.
Kuna ile ya misitu ambayo wanaangalia
Ya moto
Ya moto,
moto, ya moto ile. Kwa hiyo kulikuwa namna ambavyo walisema kwamba ya
Kuna ya ukame.
ya ukame, mafuriko.
ukame, ehe, zilikuwa hizo zote, ehe.
Kwa hiyo ndio maana nasema yeye ni mkurugenzi.
Yeah.
Kwa mfano kwenye system ya MESA of course ndio, lakini hata ukiangalia mtu anayemiliki mwenye dhamana ya maafa, coordinator, overall coordinator ni waziri mkuu.
Mm. Mm.
Sasa ni lazima mifumo yetu ifanye nini kwa namna moja ama nyingine izungumze.
Mm.
Yani lazima hata hiyo tunasema kwamba moto, misitu, sijui vitu gani.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kuna haja sasa ya kufanya hiyo kazi tunapofungua kile kituo, lakini hawa ni wadau muhimu namba moja.
Kituo cha kufuatilia dharura za maafa nchini ni miongoni mwa mafanikio ya mradi. Kituo hiki kinachofanya kazi masaa 24 kimeanzishwa ili kuweza kukabiliana na dharura za maafa na kutoa tahadhari za mapema kwa wananchi nchini.
Kituo hiki kimeanzishwa kwa msaada mkubwa sana wa mradi wa Early Warning System, mradi ambao unafadhiliwa na UNDP. Tunaye mratibu wa mradi hapa Bwana Alfei Daniel ambaye amekuwa msaada mkubwa sana wa kuweza kuanzisha kituo hiki, na wameweza kufadhili ukarabati wa jengo kwa maana ya hizi ofisi za Emergency Operation na Communication Center. Wameweza kufadhili ununuzi wa vifaa mbalimbali, lakini tuna samani, lakini pia vifaa vya utendaji kazi kwa maana ya computers, photocopy. Lakini pia ili kuweza kuendesha kituo hiki tumeweza kupata pia msaada kutoka kwenye mradi mmoja, mradi unaitwa mradi wa MESA, mradi ambao unasimamiwa na SADC. Mradi huu umeweza kutupatia kompyuta tatu ambazo ni kompyuta maalum pamoja na kutufungia satellite dish, ambao vyote kwa pamoja wametuletea kwa ajili ya kufuatilia janga la mafuriko, na tayari tuna wataalamu ambao wamepewa mafunzo. Lakini jinsi tunavyoendesha hiki kituo ni kwamba idara imeandaa standard operating procedures. Ndani ya standard operating procedures, idara ya maafa iliandaa hizi standard operating procedures, lakini pia kwa ufadhili mkubwa wa mradi wa Early Warning System, ambapo tuliandaa hizi kama mwongozo wa kuweza kuendesha hiki kituo. Ndani ya hiki kitabu yameainishwa majukumu mbalimbali ambayo kituo kitakuwa kikitekeleza katika kuhakikisha kwamba kinashughulikia dharura za maafa, lakini pia imeainisha wadau muhimu pamoja na rasilimali zao ambao watakuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha kwamba dharura za maafa zinashughulikiwa kwa haraka. Lakini pia kitabu hiki kimeainisha ni namna gani mawasiliano yatafanyika kipindi cha dharura.
Future plan yetu kama serikali ni kuanzisha kituo kikubwa. Tunataka kuwa na senta kubwa ambayo ndio itakuwa ina control swala zima la maafa katika nchi yetu ya Tanzania. Na hiyo pia imeelezwa vizuri kwenye sheria yetu namba 7 ya mwaka 2015. Kwa hiyo sasa hivi tunao mpango wa kuanza maandalizi ya ujenzi wa senta hiyo Dodoma. Maanake serikali imeshahamia Dodoma. Kwa hiyo katika makao makuu ya nchi pale Dodoma, sasa serikali inafikiri kwamba tujenge sasa senta yetu kubwa ambayo ndio itasimamia na itaratibu shughuli zote za operation na shughuli zote ambazo zinahusiana na masuala ya collection ya taarifa na mambo mengine yote yanayohusiana na maafa. Lakini wakati tunaendelea na process ya kujenga senta yetu hiyo nyingine ambayo itacarry ile message ya umuhimu wa kuwa na senta hiyo katika nchi yetu ya Tanzania ili iweze kuratibu masuala yote ya majanga haya na maafa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo nzuri kwa kiasi cha kutosha na Mfuko wa Mazingira Duniani kupitia UNDP, na ndipo tulipoamua kwamba kama nchi sasa ni lazima tuwe na kituo hiki, na tukasema tuanze na kituo hiki kama hatua za awali kama nchi, angalau kuweza kutengeneza uratibu wa ujumla wa kuhakikisha kwamba tunaweza kuchukua hatua za dharura kunapotokea maafa, na hasa katika maafa haya ambayo yanatabirika. Lakini mafuriko, lakini ukame, Huwa kwa kupitia sasa miundombinu hii ambayo tumeendelea kuijenga kwenye huu mradi wetu wa Early Warning na ukame na mafuriko hayo, unaweza ukakusanya taarifa, ukatabiri, ukazitafsiri taarifa hizo na ukaweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunao huu mradi kama nilivyosema hapo awali, tumeshaweka hiyo miundombinu ambayo inatakiwa. Mmeona miundombinu ambayo imekwisha kuwekwa mpaka sasa, na tumeshaanza kupeleka training kwa kushirikiana na wadau wengine. Tumeshaanza kufanya training kwa watumishi ambao wako ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tumeshafanya training ya kutosha kwa wadau mbalimbali katika nchi nzima ya Tanzania, namna ya kuwasiliana na kituo chetu, namna ya kutoa taarifa zile ambazo ni viashiria vinavyoweza kupelekea sasa sisi kama serikali na wataalamu tulionao tuweze kutambua, tuweze kuanza kuona ni mwelekeo upi wa majanga ambayo yanaweza yakaingia kwenye nchi yetu ya Tanzania, na hasa kwa upande huo wa mafuriko na kwa upande wa ukame, ili tuwasaidie Watanzania kuepukana na majanga yanayoweza kuwakuta katika maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Serikali ya Tanzania inalishukuru Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kupitia Mfuko wa Uboreshaji wa Mazingira Duniani Global Environment Facility kwa kufadhili mradi huu.
Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu wa mfuko wa mazingira duniani ambao kupitia Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa yani UNDP waliamua kutusaidia kwanza kutengeneza mradi huu wa Early Warning. Ni mradi muhimu sana kwenye nchi yetu kwa sababu majanga yale ambayo yanaweza kutabirika kama ukame na mafuriko, yale ni majanga ambayo tunasema unaweza ukayatabiri. Na unaweza ukayatabiri vipi? Ni lazima uwe na miundombinu, lakini uwe na uwezo na ujuzi wa kuweza kukusanya taarifa, kuzitafsiri taarifa, na baada ya kuzitafsiri na kuzifikisha taarifa zile kwa wadau wanaohusika wakiwemo Watanzania.
Kupitia mradi huu, nchi yetu imeweza kuimarisha utoaji wa taarifa za tahadhari za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo tunaweza kuchukua hatua za ufuatiliaji kwa haraka na kwa wakati na hatimaye kuweza kufanya menejimenti ya mabadiliko ya tabia nchi kwa maendeleo ya nchi.
Kama mratibu wa mradi naomba wananchi kwanza waweze kujenga ile tabia ya kufuatia taarifa za hali ya hewa na taarifa za mabadiliko ya tabia nchi ili waweze kuzitumia hizi taarifa ili kuweza kuboresha shughuli zao za uzalishaji. Kwa hususan nazungumzia kilimo, shughuli za uchimbaji wa madini, shughuli zote zile ambazo zinahitaji taarifa za hali ya hewa. Na pia kuelewa hizi taarifa za hali ya hewa kutawasaidia wao waweze kuweka mipango imara ambayo itawasaidia waweze kujikinga na madhara au kuwa tayari kwamba madhara yanapotokea, hususani madhara ambayo yanahusiana na mabadiliko ya tabia nchi, hapa ikimaanisha kwamba ukame na mafuriko yanapotokea, basi yasiweze kuwa na madhara kwa jamii na hivyo kuhatarisha maisha yao ya kila siku.